Jambo la tatu, ninamshukuru Mheshimiwa Rais wetu. Haya mambo yote ambayo yanafanyika hapa vile Mheshimiwa Rais ametutuma, hii ni kati ya yule mpango wa rais wa Big Four kuhakikisha kwamba huduma inaletwa karibu na wananchi. Tumeambiwa hapa leo kwamba siku 2 tu zilizopita wagonjwa 206 wamehudumiwa hapa. Hata tukiwa hapa tumemwona mama yule ambaye ako pale kwa maternity. Mimi na Mutahi Kagwe tumesema kwa sababu tulikuja hapa na ndio mama wa kwanza tulipata hapa, tutamshughulikia pia, tumsupport kwa sababu tuliingia hapa leo. Tumefungua hospitali hii na tunawahakikishia wananchi wenzetu kwamba mipango yote ya serikali na project zote za serikali zitatimizwa, kwa sababu hivyo ninazungumza nikiwa mwenyekiti wa kamati ya baraza la mawaziri ambayo inashughulikia miradi ya serikali na miradi ya umma. Hii barabara vile General amesema tutamaliza. Na Mheshimiwa Mercy Gakuya ananiuliza kila wakati habari ya kuongeza usalama pande hii. Leo hii nataka kumwambia Regional Commissioner wetu ambaye ako hapa, nataka tuweke police post hapa.
Rais wetu, Rais Uhuru Kenyatta, ambaye ndio aliamrisha hizi hospitali zote zijengwe. Na sisi katika Wizara ya Afya, kazi yetu ni kuona ya kwamba iko na madaktari, iko na madawa, iko na kila kitu kusaidiana na serikali ya NMS. Hapo tuko pamoja.
Bado tunaendelea, bado tuko na hospitali nyingine 13 kufungua, so miradi hii inaendelea, na tunawahakikishia vile rais amesema, katika miezi inayokuja, mwezi moja au miwili, hospitali zote zitakuwa za mitaani.